Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu sana siku ya leo ikiwa ni siku ya 29 ya mfungo wetu wa siku 40 ambazo Bwana anatuonekania sana. Na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, ndipo ambapo inatoka prayer point ya leo. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tunaona maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya vita vya rohoni na ushindi wetu unapatikana kwa Bwana. Maandiko yanasema, kwa maana ninyi hamjui kuomba jinsi pasavyo, bali huyo Roho Mtakatifu anaomba ndani yenu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Nini maana yake? Ushindi wetu tunapata kwa Bwana. Na ndio maana maandiko yanasema vita si yenu, vita ni ya Bwana, ila sisi tutasimama, yeye atapigana upande wetu, ushindi utaonekana kwetu. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea katika jaribu fulani, lakini Bwana akainua ushindi ndani yako. Na huo ushindi utatokea wapi? Utatokea ndani yako, kwa maana ya kwamba tutaona una nguvu fulani ya kuomba, tutaona una nguvu ya kushinda dhambi, ule ni ushindi unatokea ndani, lakini aliyepigana ni Mungu. Sasa maandiko yanaeleza kwa habari ya mtu mmoja kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Utakuweje kuwa hodari? Ni kama vile mcheza mpira, ama ni vile ambavyo mcheza mziki na watu mbalimbali wenye vipawa. Unaweza ukaona vile anavyokuwa hodari sana. Tunasema huyu ni hodari wa mbio, huyu ni hodari wa mziki, huyu ni hodari wa mpira, na kwa majina yao wanajulikana kutokana na uhodari wao. Ndivyo hata katika ulimwengu wa roho ilivyo, kwamba wapo mahodari katika kazi ya Bwana, wapo mahodari katika kupigana vita vya rohoni, wapo mahodari katika kusimama katika misimamo ya rohoni, wapo mahodari mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Hivyo tunavyoenda mbele za Bwana siku ya leo, tunamsihi Mungu aliye hai atusaidie kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yaani Mungu atusaidie, Mungu atupiganie, Mungu atushindie. Ndani yetu aweke hali ya ushindi, aweke hali ya uhodari, aweke tukasimame katika uhodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Halafu baada ya hapo utaona vile ambavyo Mungu atakushindia kwenye kila kona maisha yako, kwa maana adui hatapata nafasi. Kuna hali ya uhodari ambayo Mungu anaiachilia ndani yako. Mtu mmoja atamani sana kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, atamani kutembea rohoni, atamani kuwa mshindi. Na ndio maana ukuta mtu mwingine anasema, mimi nimeshindwa kusoma Biblia, nimeshindwa kuomba, nimeshindwa kuzisikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, nimeshindwa. Kuna hali ya kushindwa, kushindwa ndani yako hakuna uhodari. Lakini yupo mtu mmoja ambaye hata uzito ukija anasema uzito utakaa kimya, kusudi la Bwana litasimama. Hata hali ya kushindwa ikija na kuambia haiwezekani, kushindwa kutakaa chini, lakini mimi nitasimama kama shujaa. Na Mungu anatutia moyo, anasema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Atasimama na kusema mimi ni hodari. Sasa si rahisi sana kwa akili za kibinadamu, sio rahisi sana kwa namna mtu mwenyewe anavyoweza kufanya kwa uweza wake, bali ni kwa Roho Mtakatifu tunawezeshwa. Nataka mtu mmoja anayetamani kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, mwaka huu atamani kumshinda shetani katika kila kona maisha yake, basi uwe una uhakika maombi ya leo utaona kuna vitu vitatokea na utashuhudia ya kwamba kuna hali fulani ya ujasiri imeingia ndani yako, kuna hali fulani ya nguvu mpya imeingia ndani yako, kuna jambo fulani limetokea ndani yako, kwa sababu ndani kunakuwa kuna uhodari, ndani kunakuwa kuna nguvu. Hata adui anapoleta uzito wa maombi unashangaa umeshinda. Adui anapoleta uzito wa kusoma neno unashinda. Adui anapokuletea uzito wa kusikiliza ibada unashinda. Yaani wewe unakuwa ni mshindi kwa sababu Bwana anakupigania, ameachilia uhodari ndani yako. Nataka niombe sasa.
Baba Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema uliyoiachilia katika ibada na katika mfungo wa siku ya leo, ikiwa tunaenda mfungo wa siku ya 29 katika siku 40. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa maana tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Hivyo ni dhahiri kabisa ya kwamba vita ipo, na ndio maana ukasema iweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mungu aliye hai, hatuwezi peke yetu, tunahitaji kutiwa nguvu. Na leo tunapofunga na kutafuta uso wako, tunahitaji Bwana tutiwe nguvu ya kuwa hodari sana na tutembee kwenye ushindi katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu zako. Sifa, heshima, vyote ni vyako Mungu aliye hai. Tuwezeshe Roho Bwana, tupiganie Roho Bwana, peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. 2023 tuwe hodari katika wewe Mungu aliye hai na katika uwezo wa nguvu zako, tuweze kuzivaa silaha zote e Bwana, na hatimaye kusimama. Mungu aliye hai, tupe neema, tusimame katika kweli, tusimame katika ushindi. Adui ajapokuja kwa njia moja, asambaratike mbele yetu kwa njia saba. Tuwezeshe Roho Bwana kuwa hodari katika wewe Mungu aliye hai, tukatimize yale makusudi uliyoachilia mwaka 2023. Hakutakuwa na uharibifu utakaoshinda dhidi ya maisha yetu, kwa maana mahali popote uharibifu utakapotokea utatukuta tuko hodari sana, na hatimaye uharibifu kuyeyuka, hautadhihirika kwetu katika jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako yanayotufanya tuwe hodari. Adui hatakaa jirani nasi, atakaa mbali nasi, maana umesema mpinge shetani naye atakaa mbali. Mungu aliye hai, asante kwa maana tunahitaji uhodari katika wewe Bwana na katika uwezo wa nguvu zako, kuweza kumpinga shetani, kuweza kuzipinga hila za adui, kuweza kuharibu mipango ya giza, hata kuweza kusimama. Ninalibariki na kuliinua jina lako Bwana. Sante kwa uaminifu wako Mungu aliye hai. Sante kwa matendo yako makuu Jehova. Tunakushukuru kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya leo 29. Roho Bwana, asante kwa maana utatupa neema ya kuwa hodari sana. Tutatembea kwenye ushindi sana, tutatembea kwenye muunganiko sana. Mahali adui ametegesha mitego katika njia fulani, na utasema nasi, tutakuwa hodari katika kugeuka. Roho Bwana, asante kwa maana neema yako yatosha. Tuwezeshe Mungu aliye hai, tupiganie Jehova, tukawe hodari sana e Jehova, kama vile wana michezo wanavyokuwa mahodari katika kazi zao za michezo, ndivyo unavyotupa sisi uhodari e Bwana katika kazi yako Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana kila mpango wa nguvu za giza uliopangwa kinyume na maisha yetu hautafanikiwa katika jina la Yesu. Kila mpango wa giza kinyume na afya zetu hautafanikiwa katika jina la Yesu. Mpango wa nguvu za giza kinyume na amani yetu hautafanikiwa katika jina la Yesu. Maana e Mungu aliye hai, unatupa kwa hodari sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Mtetee mtoto wako huyu, muimarishe mtoto wako huyu na umlinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako yes, ibada ya siku ya leo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwenye zile namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.